Mambo yamezidi kuwa makubwa na hii ni baada ya mwanadada huyu anayefahamika kama Raines kwenye ukurasa wake wa Instagram kama The Tanzanian Raines kuongea kupitia Wasafi pale kwa Diva kwenye Maravidavi alifunguka mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi ni lile ambalo lilikuwa linamhusu Alikiba kuwa naye kwenye mahusiano na mwisho wa siku Alikiba kumtamkia maneno ambayo hayakumpendeza, yani maneno makali kama kumuita malaya na vitu vingine kama hivyo. Sasa mwanadada huyu amekuja kuweka uwazi, na hii ni baada ya mashabiki sasa kumjia juu na kusema huenda anatafuta kiki au anataka ajulikane kupitia Alikiba kwa sababu pia yeye anafanya muziki. Lakini alifunguka mambo mengi sana pale akisema kuwa Alikiba alimuhitaji kwenye kazi zake na ilibidi wafanye kazi pamoja, lakini mwisho wa siku Alikiba akazingua, akaleta mambo ya mapenzi bwana, na mwanadada huyu kweli akaingia kwenye penzi na Alikiba pasipo kujua Alikiba alikuwa na mke. Amekuja kujua hivyo ikamuumiza kweli kweli. Sasa watu wakaona kama vile alikuwa anatafuta attention au anatafuta kujulikana, akaona bwana sasa ngoja nionyeshe vile ambavyo tulikuwa tunazungumza na Alikiba au jinsi ambavyo Alikiba alianza kunitafuta. Alimtafuta kupitia Snapchat na akamtumia ujumbe hapo, ameuweka nadhani unautazama, lakini ameweka na video pia hiyo ambayo inawaonyesha wakiwa yeye pamoja na Alikiba kwenye gari. Sasa hii story bwana inaonekana ina ukweli wake kwa sababu mpaka yuko ndani kwenye gari ya Alikiba na ukicheki wako na furaha kweli kweli, ni kipindi ambacho wapo kwenye mahusiano. Sasa Alikiba yupo kimya na mwanadada huyu kafunguka mambo mengi sana na walikubaliana kwamba akifanya naye kazi basi Alikiba ataingia kwenye ngoma yake na yeye pia, yani ataenda kumpa support kwa kufanya naye wimbo. Lakini mwisho wa siku Alikiba akaja kupita kushoto na kuto kumjali kabisa, na kikubwa zaidi ni kwamba alimtamkia maneno ambayo hayakumpendeza na baada ya hapo huenda labda Alikiba alikuwa na hasira na Diva naye akamwambia labda alikuwa anakupenda kweli, na hizo ni hasira baada ya kuona wewe umekuja kujua ukweli. Sasa ameamua kuweka evidence kama hizo ambazo unaziona hapo. Lakini pia kupitia ukurasa wake wa Instagram mwanadada huyu baada ya story hii kwenda sana na watu wengi kuanza kumwattack, yani kuwa na wasiwasi naye huenda anatafuta kiki, alikuja kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe ambao unasema hivi: ni ngumu sana to talk about things I'm still hearing from broken heart, emoji hiyo. Afu akaendelea kwa kusema one of your big three wasanii wa Tanzania has serious hate me na ninamchukia kupita maelezo, please pray for me ili Mungu anipe strength to say my story. Sasa ukiona hapa anachokisema ni kwamba kiukweli ni ngumu sana kuongea kuhusu mambo ambayo ameyapitia, lakini pia bado anaendelea kusikia mambo matatu ikiwa wasanii wa Tanzania wamemuumiza sana. Hapa anamaanisha Alikiba, huyu amekaa sana Uingereza, kwa Kiswahili chake kidogo kinachanganywa sana English. Sasa ameumizwa sana na msanii Alikiba, ndio alivyomaanisha hapo, yani amemuumiza sana, yani kupita maelezo. Kwa hiyo anaomba watu wamuombee ili Mungu ampe ujasiri ili aweze kuongea story yake. Sasa kiukweli inavyoonekana ameguswa, na unaona hapo video hiyo ameshare mwenyewe kuwaambia watu ni kweli kwamba kile ambacho kilitokea na kile ambacho anakisimulia kina ukweli. Pia wewe unaweza ukaniachia maoni yako kutokana na kile ambacho amekifanya dada huyu, lakini pia unaweza kumfollow kupitia ukurasa wake wa Instagram na ukaendelea kuona kazi zake. Kisha basi umetufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Wote huko utapatikana kama Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Msasa kisasa zaidi.